Kutoka kwa masahaba, kutoka kwa tabi'un, ikiwemo athari ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu akitafsiri kauli ya Allah ghaira dhi iwaj, akitafsiri kauli ya Allah ghaira dhi iwaj, akasema maana ya ghaira dhi iwaj yani ghaira makhluqin. Ghaira dhi iwaj akasema maana yake ni ghairu makhluqin, ndio dhi iwaj, maana yake ghaira dhi iwaj yani si kiumbe, haikuumbwa Qur'an. Tafsiri ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Al-Imam Al-Lalaka'i amepokea athar kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Ibn Abbas annahu kana yawman fi jinaza, moja masiku alihudhuria mazishi ya mmoja kati ya waliofariki. Yupo kwenye mazishi, faqala rajul, kuna mmoja akasema, Allahumma rabbal Qur'ani ighfir lahu, anamwombea dua yule aliyefariki. Allahumma rabbal Qur'an ighfir lahu, e Allah, Mola muumba wa Qur'an, msamehe huyo maiti. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu faqala, akasema, ma al-Qur'an kalamullah laysa bimakhluq minhu kharaja wa ilayhi yaud. Athari zipo nyingi sana ambazo zinatuondolea shaka juu ya kile ambacho Ahlu Sunnati wal Jamaa tunakiitakidi kwenye Qur'an. Muda hautoshi kuzitaja hizi athari zote. Kwa hiyo itikadi yetu sisi kwenye Qur'an, Qur'an ni kalamu Allah, ni maneno ya Allah jalla wa ala. Takallama bihi haqiqatan, takallama bihi haqiqa. Na nyie mnajua walioshikia bendera kwenye hii itikadi ni Mu'tazila. Mu'tazila ndo wamelibeba kweli kweli hili jambo la hii fitna ya khalqi al-Qur'an, Mu'tazila. Lakini sema Mu'tazila mtu anashindwa kutasawwur ni kina nani. Watu ambao tunawafahamu zaidi ni maibadi. Maibadi ni vinara ya kuitetea hii itikadi kwamba Qur'an ni makhluq, na wao wanakuona ni kafir kwa kusema kwamba Qur'an ni maneno ya Allah mbele ya ibadi. Kwako wewe ni kafiri kwa huko kusema kwamba Qur'an ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Na uhalisia ukafiri ni kwao, uhalisia ukafiri ni kwao. Na subhanallah, moja ya siku nilikuwa nikifanya bahthi juu ya, nilitoa darsa sehemu moja, kuna mmoja kati ya maibadhi alileta challenge kidogo, hakunifuata, lakini akawa na radi niliyozungumza kwenye majalisi zake. Kuna masala moja ikanifanya nifanye bahthi kidogo. Kwa mara ya kwanza nikakutana na makala ikanipa kitu ambacho nilikuwa sikifahamu. Wao maibadhi wenyewe kismani, wamegawanyika vigawanyo viwili, yaani wenyewe kwa wenyewe. Kuna ambao wanasema Qur'an ni makhluq na kuna ambao wanasema Qur'an ni kalamu Allah. Nilipoikuta ile bahthi ya upande ambao wanasema kauli ya Ahlus Sunna, akaleta hoja zote tena za kuwabomoa wenzao, wala sikupata shida, sikupata shida. Ikawa ni adui kasaidiwa na adui. Kwa hiyo wao wenyewe pia mukhtalifuna fiha kwenye hiyo masala. Na asili ya kauli ya Ibadhia, asili ya kauli ya Ibadhia kwenye hii masala, kauli yao ya mwanzo, familia ya huyu Ibadhi anaitwa Ibadhi, sijui kina nani Ibadhi, kina nani Ibadhi, kina nani Ibadhi, asili yake ni familia ya mtu huyo na ukoo wa watu. Asili ya kauli yao Qur'an ni kalamu Allah, Qur'an ni kalamu Allah. Wakaja baada yao watu ambao walikuja kuwaharibia kwenye hiyo itikadi, na ndio ikawa mashuhuri zaidi kile kilichokuja baada ya kile kilichokuwa mwanzo. Tayeb.